That if indeed the Court of Appeal has come to the conclusion that there were illegalities, we need to pose a few questions. And these are questions that I believe the Kenyan people deserve answers. And these answers should come from the Minister for Treasury and the Minister for Infrastructure, because these squarely fall within their docket. The fundamental questions we ask is this: if so much money has been spent through a process that has been found to have been riddled with illegalities, what does that mean for the money that has already been spent by the Kenyan people? The other thing that we would like to know is that clearly some of these resources are borrowed funds, or funds through which the taxpayer in Kenya will have to make payments. If these issues were illegal, what does that portend for the debt profile around this project? The third aspect is this. With this finding, what does it mean to the AIE holders who have to continue disbursing funds for this project, and yet they are now aware that the appeal court has made some very serious pronouncements? What does this mean to the AIE holders? How much have you disbursed? How much is pending to be disbursed? And what does it mean in the light of this court pronouncement? I think the two cabinet secretaries should also explain to Kenyans how does this play out with our international friends? What does it mean for a very important player, the government of China, and indeed the Exim Bank of China, if the pronouncement by the Court of Appeal indicates there are some illegalities? How does this impact on our arrangements with a very vital international partner? How will this pronouncement now play out in the broader debt profile that is hurting the Kenyan people? And how will it impact on the possible discussions that I've constantly talked about that require rescheduling, negotiations that require for rescheduling or restructuring of Kenya's public debt? The Treasury may have to also explain that if there were illegalities, does it then mean that the expenditure associated with this process has also been illegal? These are very serious questions, and as a Kenyan, I think a good explanation will be necessary, not in a hurry, but a well thought out explanation, logical explanation, which the Kenyans deserve and which our international partners also deserve, Because we want to be clear as a Kenyan people, have we walked into an extremely complicated situation? And what will be the levels of accountability? What will be the levels of accountability in what the appeal court has pronounced? The Minister for Treasury, the Minister for Infrastructure, or the Cabinet Secretary for Treasury, and the Cabinet Secretary for Infrastructure. These are issues that fall squarely within your realm, and it will be for you to explain to Kenyans so that the level of anxiety that may be emanating both locally and internationally with this court ruling can be managed. Thank you. Kwanza, ikiwa kwamba mradi huu haukuzingatia sheria, hiyo inamaanisha nini kwa madeni ambayo yanahusika na mradi huo? Kwa sababu haya madeni ni lazima yalipwe na ushuru wa Mkenya ambao Mkenya anatozwa. Jambo la pili, waeleze kwamba ikiwa mahakama imefanya hivyo, wale wadhamini wetu ama marafiki wetu, na China ni rafiki ya Kenya kabisa kwa dhati, ambao wamesaidia kwa mradi huu, ikiwa ruling ya Court of Appeal inasema kwamba kulikuwa na sheria ambayo imekiukwa ama haikuzingatiwa, mimi nauliza, je, hawa mawaziri watueleze marafiki zetu wa China wanafikiria nini kuhusu uamuzi huu wa mahakama ya Court of Appeal? Ni vizuri tena watueleze kwamba accountability itakuwaje, kwa sababu sasa mahakama imetoa uamuzi na kila mtu anajua bado kuna madeni ni lazima tulipe. Sasa wale wanashikilia kile wanaita AIE holders, wale principal secretaries ambao ni lazima waweke sahihi ama kidole kwa malipo fulani fulani ambayo yanahitajika baada ya kupata hii pronouncement, hawa ma PSs ama principal secretary ama AIE holders watakuwa vipi? Watasimama vipi? Watafanya vipi? La mwisho, ni vizuri wasijifiche, watoke nje, waeleze kinaganaga, ili ile hali ya wasiwasi ambayo inaweza kumba mradi huu ama kuleta wasiwasi kwa marafiki wetu, wafafanue, waeleze vizuri, ili utaratibu ambao tutafata kuanzia sasa ujulikane, kwa sababu uchumi wa Kenya uko kwa hali ngumu kwa sababu COVID ambayo imepiga ulimwengu mzima haijatuacha nje. Kwa hivyo haya na maswali mengine nyeti yatakuwa muhimu kwa mjadala huu, na hii si hadithi. Haya maswali yanaepuka na ule uamuzi ambao Court of Appeal imetoa. Kwa hivyo mpira sasa uko kwa uwanja wa waziri wa fedha na waziri wa infrastructure, wafafanue na waeleze Wakenya vile tutaelekea mbele.